Tukitoka huko mkoani Morogoro, turejee hapa mkoani Dar es Salaam katika eneo kubwa la kitovu cha biashara Kariakoo, ambapo jambo limezua jambo kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba somo aliloliona kwa Kariakoo baada ya jengo la ghorofa la wafanyabiashara kuporomoka Novemba mwaka jana, amebaini uwepo wa mali nyingi zilizofichwa na kukwepesha kodi, na kusema kwamba huenda ndio sababu ugomvi mkubwa uliokuwepo wa TRA na wafanyabiashara juu ya kwenda kufanya ukaguzi kwenye maghala yao. Tupate habari kamili kutoka kwa Agnes Kibona.
Rais Samia amesema hayo hii leo Ikulu ya Dar es Salaam katika hafla ya chakula cha mchana na walioshiriki uokoaji katika jengo la ghorofa lililoporomoka Kariakoo mwezi Novemba mwaka 2024.
Somo jengine ambalo mimi nililiona kwa haraka haraka na pengine ndilo kwa wakati ule lilileta mzozo kwa wafanyabiashara wa Kariakoo ni mali inayofichwa mle ndani na pengine bila kulipiwa kodi. Sasa jengo lile limetufunulia tu mambo mengi. Sidhani kwamba tani zile 800 mle ndani zililipiwa kodi. Na ndio ulikuwa ugomvi mkubwa wa TRA kupeleka watu kuangalia maghala ndani ya eneo la Kariakoo. Kwa hilo ni somo jengine ambalo tumelipata kutokana na kadhia ile.
Akizungumzia sakata la moto uliozuka na kuunguza soko la Kariakoo baada ya yeye kulitembelea, Rais Samia alikuwa na haya ya kusema.
Nilikuja Kariakoo kusalimia wafanyabiashara, na mara baada ya kuondoka siku mbili baadaye soko mkalitia moto. Na mlilitia moto kwa sababu nilizisema changamoto za uongozi uliokuwepo na mambo yaliokuwa yakifanyika ndani ya soko, na kuwataka vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi ndani ya soko. Sasa ili kupoteza ushahidi mkaamua kutia moto lile soko.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa tayari kamati iliyopewa kazi ya kuchunguza ubora wa majengo ya Kariakoo imeshakamilisha uchunguzi na ripoti hiyo itatolewa kwa uwazi, huku akielezea mali zilizopatikana kwenye vifusi vya jengo hilo.
Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo, serikali iliendesha zoezi la uokoaji wa mali na fedha za wafanyabiashara ambapo takriban robota 2044 na viroba 10,051 vya nguo zilizokadiriwa kuwa na uzito wa takriban tani 850 zilikuwa kwenye jengo lililoporomoka, na jengo hilo lilikuwa na uwezo wa kubeba tani 250 tu. Lakini pia tumefaidika kupata fedha taslimu za Kitanzania zilizokutwa kwenye mchanga, nyingine zilikuwa tayari zilikuwa kwenye safe na nyingine tayari zilikuwa zimeandikiwa majina, jumla shilingi za Kitanzania milioni 112,886,410, dola za Marekani dola 48,490. Kulikuwa na shilingi za Kenya 6,920 na fedha za China yuan 631. Mali hizo na fedha zote zimeendelea kurejeshwa kwa wamiliki waliotambuliwa.
Akizungumza mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo Severin Mushi ameeleza moja ya changamoto zinazowakabili wafanyabiashara wa Kariakoo, huku mhanga wa tukio la kufukiwa na kifusi cha Kariakoo akisema
Tumebaki na changamoto walau mbili ambazo zimekuwa zikitukabili, Mheshimiwa Rais. Changamoto ya kwanza ni ushindani usio wa sawa wa kibiashara miongoni mwa sisi wafanyabiashara wa Kitanzania, lakini na wenzetu wageni ambao wamekuwepo wengi kabisa katika biashara zetu, jambo ambalo linatishia nafasi zetu kama wafanyabiashara wa Kitanzania kuendelea kukua na kutengeneza matajiri wapya wajao katika kipindi kichache kijacho, Mheshimiwa Rais.
maafa ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa la wafanyabiashara Kariakoo lilitokea Novemba 16 mwaka jana na lilipelekea vifo vya watu 31 na wengine zaidi ya 70 kujeruhiwa. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Agnes Kibona, EATV.
Na sasa macho yetu yaelekee kanda ya Ziwa na sikia taarifa hii ambapo waganga 130 wa tiba asili wa wilayani Biharamulo mkoani Kagera wamepatiwa mafunzo maalum ya namna ya kujikinga na kuchukua tahadhari.